Download na install app ya Bongo Boxing Safari kupitia Google Play Store.
Kwa jina naitwa Habibu Mkarafuu, ni mwenyekiti wa Chama cha Waamuzi wa Ngumi za Kulipwa nchini Tanzania. Kuhusiana na ujio wa pambano la Kili Tour ambalo linatarajiwa kufanyika kule mjini Moshi, ni kwamba sisi kama chama cha waamuzi tumelipokea kwa mpokeo wa kishindo sana. Unajua, niweze kusema tu kuna boxing promotion nyingi zinafanya kazi, lakini Peak Time ni mtu ambaye anatuzungurusha sana katika mikoa mingi sana. Hili sisi kwetu tunalifurahia kwa sababu kwamba tunaweza kuitanua zaidi boxing. Boxing sio Dar es Salaam, maanake tunapokwenda kwa mikoani wanapata fursa mabondia wa mikoani kucheza. Tulienda Mtwara, tumeibua kipaji pale, kuna Osama Aladi. Leo Osama Aladi tumeenda naye Arusha. Kwa hiyo unaweza ukaona kila Peak Time inapozunguruka mikoani inaibua mabondia, inaibua vipaji, na hii ndio lengo hasa la wakuzaji. Kwa hiyo hata mimi naona kwamba baadhi ya wakuzaji pia wafate mfumo huu wa Peak Time Promotion, ni mfumo mzuri sana wa kuzunguruka mikoani. Kazi yetu kwanza ni ya lawama sana. Unapokosea zogo lake linakuwa kubwa, lakini wakati mwingine hata unapopatia pia huwezi kukosa watu wa kukukosoa, kwa sababu kuna baadhi ya watu inapotoka yani matokeo ya kwa point, majaji wamefanya shughuli yao. Kuna mtu ana upenzi tu wa bondia, akiona amenyimwa na majaji anaanza yeye kutoa maoni yake, pale majaji wamekosea. Pande nyingine naye ya bondia ambaye anampenda anasema wako sawa. Kwa hiyo jaji mara nyingi sana naye anakuwa vile vile katika hukumu ya kujajiwa. Baada ya kishatoa matokeo huko na kuna watu ambao wanamjaji yeye pia. Kwa hiyo kazi yetu ni ya mtihani sana. Kwanza sisi tunamtanguliza sana Mwenyezi Mungu. Lakini mara nyingi sisi kama ATPBRO, chama cha waamuzi, tumejikita katika kuangalia haki. Tutaangalia kwa mujibu wa taaluma yetu namna tulivyosoma kwamba bondia atakayecheza mchezo wa kupaswa kupewa alama ama point, huyo huyo ndo atatolewa mshindi, pasipo kuangalia timu hii itagomba ama timu hii itaponda. Sisi tutakwenda katika haki, straight katika haki. Akishinda wa timu hii atapewa, akishinda wa timu hii atapewa, hatutoangalia. Kwa hiyo sisi tumejipanga kutenda haki katika maamuzi, tutaifanya kazi yetu kwa weledi pasipo kuogopa kulaumiwa. Tutafanya kwa weledi, lawama zipo. Ni tukio kubwa sana la ngumi linakwenda Kilimanjaro kule. Ni kwamba tunawasisitiza tu wale waamuzi ambao watakaobahatika kwenda kusimamia pambano hilo wawe makini, wawe makini katika taaluma yao ili kuepuka na minong'ono ya kila siku. Tusingependa sasa itokee minong'ono tena, watu wetu watulaumu. Tuwe makini katika uamuzi, judging na pia katika kureferee, tuwe makini sana. Na ndio maana unaona tuna kikao ambacho cha kusisitiza waamuzi wetu katika mapambano yote usoni yatakayokuja haya. Hatutaki tena kuona lawama zinatokea popote pale. Kama zitakuja zitakuwa nje ya uwezo wetu, kwa sababu binadamu kaumbwa na mdomo na mdomo kazi yake ni kusema. Lakini tutaangalia kwamba hata watu wengine wenye taaluma wataona hapa huyu referee ama huyu jaji analaumiwa, lakini alitenda kazi yake kwa weledi mkubwa. Ndicho tunachokitaka. Of course Watanzania, mimi Peak Time Boxing Promotion haijawahi kukosea. Ni kwamba niseme tu na appreciate sana kazi zao. Tunakwenda Kilimanjaro katika King Boxing event hiyo ambayo itafanyika huko. Watanzania tukajae kule, hebu tuendeni, kwa sababu kuna Kili Marathon ambayo itafanyika kule. Unashiriki Kili Marathon, tunaenda kutalii kwenye mlima wa Kilimanjaro. Ni nafasi hiyo. Sehemu wanatupelekaga sehemu ambazo huwa hatutarajii watu kufika. Tunakwenda tunatalii, anafanya kazi nzuri sana. Sasa kama anajitoa, na sisi tujitoe kumsupport, kumuunga mkono, kumtia moyo ili aendelee kufanya zaidi na zaidi. Atatupeleka kwingi, tutazunguluka nchi, tutaifahamu nchi. Hongera sana Peak Time Boxing Promotion kwa kazi hiyo, na anawaomba Watanzania wamsupport kwa kazi hii anayoifanya. Ni kazi kubwa sana, kazi kubwa sana. Maanake hata Karim Mandonga leo anaitikisa nchi hii na East Africa kwa ujumla. Nini chanzo chake? Ni Peak Time Promotion. Kuzunguruka kwake, imezunguruka, imeenda Morogoro, imemtoa Karim Mandonga. Leo amekuwa vibe ya East Africa and Central. Ni kazi kubwa anafanya.
Naitwa Miss Maya tokea Kimara Baruti. Hilo pambano tumelipokea, kwa tunaamini katika promotion ya akili na mbele kitatokea kitu kizuri sana. Bwana Meja Semunyu kwanza tunampa support kubwa, afu tunampa shukrani kubwa kwa sababu kawatoa mabondia wengi ambao walikuwa hawajulikani, kawafanya mabondia chipukizi wanajulikana sasa hivi. Kwa amekuwa ni mtu ambaye anaandaa game mara kwa mara, tunamwombea dua kiongozi aendeleze hivyo kwa sababu inatupa changamoto.
Mitaani na mapromota wengine wanapata changamoto, wanakuwa na moto yani, kwa sababu Meja Semunyu sio poa, anawafanya mapromota wanakuwa na moto.
Kwa jina naitwa Frank Lucian. Pia napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mpaka kutugia nguvu leo hii. Pia napenda kumshukuru Meja Semunyu. Mimi la kusema ni hivi, kwa tunashukuru Mwenyezi Mungu tumejiandaa kwa kutosha, na pia tunashukuru kwa support aliweza kutugia, ila kikubwa sisi hatuwezi kumwangusha Meja Semunyu, na kikubwa kama hivi ametugea mechi basi tunashukuru kabisa, na tunategemea mambo mazuri kutokea kwa watu wote. Kwa hiyo tunaomba mashabiki wote hapo Boka Boxing Club Kambi Moto waweze kutokea kwa wingi siku hiyo. Lazima tukadondosha kwa sababu sisi ni watu ambao kuwasha moto hadi kwenye maji Kambi Moto. Kwanza mimi nashukuru Mwenyezi Mungu na Semunyu pia alipo huko, kama anasikia sauti basi asikate tamaa kuja Boka Boxing Club. Najua kuna mazuri, na pia ile hapa ni la kwanza anaenda kuliona zuri, kwa kuna mazuri zaidi ya hili. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu tu azidi kumpa nguvu, azidi kuja Boka Boxing Club Kambi Moto.
Download na install app ya Bongo Boxing Safari kupitia Google Play Store. Kisha jisajili kwa kuweka jina na namba ya simu na uhakiki usajili wako. Tayari kwa kuenjoy burudani ya video na habari, ratiba na matokeo ya mapambano mbalimbali ya ngumi.